Naam, karibu mtazamaji kwenye sehemu ya pili ya Shajara. Itakuwa ni sehemu fupi, lakini tuko na mgeni ndani ya studio, lakini lengo lake kuu ni kupeana moyo, kutia mtu moyo. Wengi wameweza kukata tamaa. Tumemwona Anthony Ng'ang'a, yeye hajakata tamaa, lakini wengi wanapitia masala kama haya. Lakini wewe Wangui, ni mambo gani ambayo umepitia wewe mpaka kiasi cha kwamba unasema umefika wakati kwamba umeanza foundation yako ukisema kwamba sasa nitatia watu moyo waweze kupambana na hali ya kimaisha ama waweze kupigana tu na hali ya kimaisha?
Asante sana Lulu. Mwanzo sijui nijitambulishe.
Jitambulishe kabisa.
Okay, naitwa Jenaid Wangari Wangui na mimi ni mama, mimi ni bibi, mimi niko katika career, nafanya kazi ya Human Resource Management na mimi ni mwimbaji, na zaidi ya hayo yote najichukulia kama kioo cha tumaini katika taifa letu la Kenya na hata beyond.
Okay.
Niseme kama vile tumeongea kuhusu ndugu yetu ambaye ametoka hapa, ukimsikiza utaona kwamba amepitia mambo mingi sana. Zile changamoto zinaweza kuwa zimemuua. Yes, anatembea tunamuona, lakini kule ndani zikawa ni kama tu hayuko. Zile ndoto zake angependa kutimiza kwa maisha haziko. Aliingilia ndoa, haikuenda alivyotaka, amenyenyekea hadi bibi yake anamchapa, ametulia. Hizo vitu zote ziko huku nje. Watu wengi wanapitia changamoto mingi. Na mimi najichukulia haswa because of where I've come from. Nimelelewa, okay, sijaenda through kama zile deep kama zake, lakini I also have quite a story because mimi nililelewa kwanza na mzazi mmoja, single parent, na si kwamba hakuwa ameolewa, alikuwa ameolewa kisha wakaachana na baba yangu nikiwa miaka miwili mitatu hivi.
Single parent.
Tuko watatu, so tukawa mimi niko katikati yao, niko na other two siblings, na ikawa kutulea ni changamoto sana. Tulikuwa mashinani huko Nyandarua, so unaona vitu mingi hakuna, mzazi ana strain tu, at least chakula mnapatapata kwa shamba, hata kama yeye hana ataenda afanye kazi mahali pengine na mkaweza kula na kunywa. Lakini hayo mambo yote sikuruhusu yanikatizie maisha.
Ya kuingia. Kwa kuna wengine huwa wamekata tamaa kabisa.
Naam, naam, ama unaangalia mahali umetoka, una lose hope, eh? So nimekuja tukafika mahali tumefika form 4 after ame struggle, anasaidiwa na my uncles, my aunties. Tumefika form 4, mimi na dada yangu tukawa tumefanya mtihani pamoja. Na so unaona ile kuingia sasa tertiary college ama university ni ngumu zaidi. Na sistangu akawa amefanya vyema zaidi na pia ndiye mkubwa wangu. So ikawa concentration yake yote ni kwake, sio mamangu.
Manake ameenda university.
Naam.
Eh.
Na mimi nilitaka sana pia kwenda college, nilitaka kupursue career course na nilikuwa sana sana kabisa, I'm so determined generally kutoka nikiwa mtoto. Napenda kuona mbali, sitaki kutazama tu hapa. Na nika strain, nikaweza kuingia college. Mamangu kidogo hapa pale ananisaidia, hao relatives pia wananisaidia, lakini pia nilijitahidi sana na kufanya vibarua hapa pale. Nikawa hata kama ni pale kanisani nafanya kazi za MC, wananipatia kitu kidogo, napata fare ya hiyo wiki, chakula cha mchana, etc. Kumalizia hapo, nimeweza kupata kazi mahali mbalimbali. Nimefanya vitu vingi vingi hivi kwamba
Na ukipata kazi nzuri, mama wazazi kule nyumbani hawakushangaa kwamba yule ambaye hatukumtarajia?
okay, ni kweli kabisa.
Inakuwaga hivyo lakini, si ndio?
Okay, walianza kunishangaa kitambo kwa sababu kama hapa nimemaliza form 4, before hata nipate ile pesa ya kuingia college, niliingia National Theatre nikaanza kufanya zile set books na nikaanza kupata shilingi
National Theatre hapa Nairobi. Ulijileta mpaka Nairobi?
nikajiunga. Eh.
Ehe.
Okay, tukiwa somewhere tukiwa high school, nikiwa form 3, my mom alibahatika kuja Nairobi sehemu fulani along Thika Road, eh? Akiwa ameadvisiwa na one of my uncles kwamba zile ng'ombe zako mbili ziko nyumbani, ukileta hapa Nairobi maziwa ina bei. Na ng'ombe, yes, alikuwa na ng'ombe wawili pale nyumbani.
Oh, ng'ombe lakini. Oh.
So akaja na akaanza ile biashara, hata haikupick vizuri, lakini at least tulikuja Nairobi. Mimi nakumbuka nilimsumbua sana sana nikiwa high school, kwa sababu sasa nilikuwa kitu form 3. Namsumbua, si ruhusu tu nikuje Nairobi tukifunga shule. Na kwa sababu hapa Nairobi ilikuwa hali si hali, ana strain tu, hata mahali anaishi si pazuri, si pa kupendeza. Alijua tu mtoto wangu akikuja hapa hatafurahia.
Ataharibika.
Hatafurahia. Like ile maisha ni ya kujinyima, hana ana strain tu.
Ngumu, maisha magumu.
Lakini mimi unajua pale shuleni unajichocha, siku hizi tumehamia Nairobi.
Na ni kweli kila mtu akisikia unaishi Nairobi anaona
Hata wale tulisoma na wao pale Nyandarua, wao walikuwa wenye walikuwa wametoka Nairobi, ungeona kuna vile wao wako mbele kutushinda.
tofauti.
Naam. So mimi nikiwa form 3 nika insist na that time akaruhusu nije Nairobi. Kuja Nairobi mwanzo sitaki kuonyesha my classmates hata sijui Nairobi ni wapi. So tulikuja tukishuka, mimi niko zile tu nasema Mungu unisaidie na usiniaibishe. Na pia hiyo iko na ile aspect ya kujiamini na kumtegemea Mungu tu sana.
Ulijiamini sana.
Nakumbuka nilitembea nikatembea, ni ile River Road from pale Koja. Nikatembea, nilikuwa nimeshaelezwa na mamangu kwamba zile mabasi ni kubwa na ziko na mabango imeandikwa 45 because alikuwa anaishi huko area za Githurai. So nilitembea, sijui naelekea wapi, lakini ni mchana, tumefika around saa 6. Naamini kwamba nitafika hapo maana aki Roho wa Mungu tu niongoze tu nisipotee. Nilienda tu, unaona, now I know it's River Road. Wakati huo sikujua 'cause tulishukishwa pale Koja, so mimi nikashika tu barabara, sitaki kuuliza kwa sababu nilikuwa nimeshasikia story mingi sana in Nairobi, ukiulizia utapotezwa na utaporwa.
Ya Nairobi.
So nikatembea mpaka nikapata ni wapi. Tulikuwa tunapika hata wakati wa holiday, tunasaidia mamangu, tunapika chapati, tunauza hapo kwa barabara. Wakati mwingine tunaleta mboga Githurai asubuhi na jioni, ingawaje kidogo mimi nilisha off kufanya hiyo kwa sababu nilikuwa naona kwamba huenda wengine wetu tunasoma nao pale shuleni wakasema, "Ah, huyu tulikuwa tumefunga shule ndio alikuwa anasema hey, mboga 10 10."
Kwa nini?
But my sister, she used to do it so well. Lakini na mimi pale nyumbani kama ni kupika hiyo chapati napika sana. Tukapata hata tunapata orders from various people. Wakati mwingine tunaenda kutafuta majani ya ng'ombe. Sasa tuko, it's during the holiday. Utatupata tuko hata tumepanda juu ya punda huku nyuma. Na hiyo si hali ya kawaida kwa watoto wa Nairobi.
Wangui, ukielezea mtu kile ambacho umekipitia, mtu ni rahisi kukuamini? Wanakatanga.
Wakati mwingine inakuwa ngumu, lakini wengi na wao pia wamekuwa wakijua. Unajua kuna wale watu pia wamekuwa wakijua vile you've gone through things, eh? Na pia familia yetu sasa wamekuja wanaona enyewe kuna kitu na huyu mtoto because things have been so much, eh? Because of those issues bado I happened kuolewa nikiwa na miaka 21. Vile tu nilimaliza college na nikapata internship, eh? Nikaolewa. Kuingia kwa ndoa nayo ina changamoto zake. So
Wazazi walikuitikia kuolewa na miaka 21?
Mamangu hata hakuwa na otherwise, because by now unaona mimi nimeshakuwa a very outgoing person. Mimi ni mtu hata saa ingine ni mimi najua kitu tutakula nyumbani. Kwa hivyo nimeshakuwa okay, alikuwa naona as much as I'm a responsible person, pia kuna venye nimeshakuwa like najituma nafanya nini, so amekuwa akiniaminia yake tu ni kukuambia tu like mtoto wangu, mahali popote unaenda unajua Mungu anakuona. Kwa hivyo usiogope hata watu, wewe ogopa tu Mungu. Na mimi nilikuwa na ile dhana kwamba maisha iko usome, umalize, uende uolewe, Uzae na usukume kazi.
Uolewe, uzae.
Usukume kazi sasa, like now that is the path of life, eh?
Lakini haikuwa hivyo.
Na ndio nikajikuta sasa niko kwa ndoa. Ndoa, it's not a bed of roses. Ndoa nadhani 70% ya kuchangia to the person I am, kuwa hata hiyo kioo cha tumaini mingi imemoldiwa kwa marriage, kwa sababu kuna wakati mwingine nimefika mahali na feel ni kama sina hata nguvu hii ya kusukuma mambo zingine za career za nini. Pia ukichanganisha na ulezi, because kuna ulezi na kuna malezi na kuna sasa ndoa na kuna kazi. Hapo nimepata changamoto mingi haswa number one because tulijiingiza kwa ndoa tukiwa wachanga.
Mkiwa wadogo.
Mimi nilikuwa miaka 21, bwanangu alikuwa na miaka 24, na tuseme Mungu ndiye amesimama na sisi.
Oh, mpaka sasa mko pamoja?
Tuko katika ndoa sasa ni miaka 10.
Okay.
Yes. Yes.
So uko 31.
Yes, I should be turning 31 early next year.
31,
Na
So Wangui, unamwambia nini msichana kule nyumbani? Manake wengi wanaambiwa miaka 21 bado ni mdogo, lakini ukiangalia wewe umeweza kukaa, umefanya nini kwa yule ambaye labda pia anatamani aolewe katika huo umri?
Ndio asikue discouraged
Miaka 21
ama wasikubali kabisa miaka 21.
Ni young sana kwa sababu maybe maturity yake na pia hata anayemuoa unaona hawatakuwa wameachana na umri mrefu, so kama maybe ako tu hapo 25 and below, wote wawili ni watoto. Na kwa hiyo unajipata changamoto ni mingi kwa sababu bado mnasoma maisha, bado mnasomana. Kwa hivyo naweza sema kama ni kuna uwezekano, you just take your time, lakini pia nowadays Bilulu, tutakubaliana kwamba nayo inakuwa ngumu. Tuna wasichana wanaolewa, wanaoa na kuoana wakiwa bado wachanga. Kile naweza penda kuambia ni kama umeamua ingia ukijua kwamba ndoa si rahisi na utapatana na changamoto.
Na mimi huambia wakati wote huwa ndoa haina manual.
Kabisa.
Unajua kila mtu anaendesha ndoa kivyake.
Kivyako.
Kwa hivyo huwezi sema mimi nataka ndoa kama ile ya Lulu.
Naam.
Ama nataka kama ile ya Wangui. Ni tofauti kabisa. Kila mtu anaenda na manual yake.
Tofauti kabisa. Yes.
Je, Wangui, hii ndio sababu kuu ukasema kwamba mimi nianze wakfu?
Sababu kuu inachangia sana, lakini sio sababu kuu. Sababu kuu ninachukua kutoka utotoni mwangu ni nini hicho kimekuwa kikiniwezesha kujisukuma despite mambo mingi kunipush nyuma, kuniambia siwezi. Hata katika uimbaji nimekwambia mimi niko katika uimbaji wa gospel.
Bado unaimba?
Hata nimeanza tu 2020.
Okay.
Na hata at some point nimeshaambiwa na mtu ambaye niliamini sana kwamba we umeshapitwa na wakati wa kuimba. Kama ni haya malezi, tumeshazungumziwa maneno machafu sana kwamba watoto wa single mother, hata watu wengine wameshasema majina mabaya sana hata kuhusu mama yangu directly nikijua. Na kwa hivyo wangetumia kufeel kama kuna wale ambao watu wanaweza kuwa successful, I'm not among those. Ama we are not among those.
Yeah, wangejua huyo hata hakuna mahali atafika.
Naam, hata wameshaongea mara mingi hivyo.
Sasa Wangui, foundation yako ni kuhusiana na wale watoto wamelelewa na single parents ama unazungumza na vijana wote kwa jumla?
Nazungumza na vijana wote kwa jumla. Actually, wakfu wangu ni nataka kudwell na mambo matatu. Ndoa, talanta na kujijua.
Kujijua, kujiamini.
Hii kujijua ni kwa kila mtu, purpose, you live a purposeful life, eh? Kwa sababu kila mtu akona kuna kile kitu ambacho kiko ndani yake. Wengi wetu tunaishi tu maisha tu, na ndio maana tukipata changamoto inatuua hivi kwamba tuko tu tunasukuma maisha lakini hatuishi.
Lakini tofauti na Anthony.
Naam, tofauti na Anthony kwa sababu Anthony ameamua kuishi. Anthony nilikuwa namsikiza vizuri kwa kila kitu, anakupatia changamoto alafu anakuambia lakini mimi niliichukulia hivi kwa sababu nilijua kila kitu hufanyika na sababu. Anthony ako na uhai mwingi sana ndani yake. Huku nje utapata watu wengi wameshai lose, especially pia boy child.
Na boy child ameachiliwa sana.
Asante. Hiyo iko katika ile foundation, eh? Na ninatumai kwamba yule Mungu ambaye ametembea na Wangui Jenaid kutoka mwanzo hadi kufikia mahali niko, eh?
Mpaka sasa.
Ni yeye ataongoza hii foundation iweze kusaidia watu hata kama huyu mgeni ambaye ameondoka hapa na wengine wengi huku nje. Ningependa kuona watu zile vitu mingi mimi nimeenda out of my way kujitafutia, kwa sababu ni mingi sana nimeenda kujitafutia way na kujiencourage, eh? Ningependa kukutana na mtu katikati ili huyo mtu ikawa mimi nimebadilisha story ya maisha yake.
Ay, Wangui, naarifiwa kwamba muda umetupa kisogo. Tunarudi tena kwa wasanii wenyewe walitoka Malindi, lakini nina imani kwamba tutakuita tena wiki ijayo utujuze mengi zaidi kuhusiana na wakfu wako na stori yako kwa ujumla, watazamaji wapate kufahamu zaidi. Na msodakta mtazamaji, baada ya muda usiokuwa mrefu nitarudi na mengi zaidi, usiende mbali. Ndio nasema.